Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Richard Samuel, ni mtumishi wa Mungu kutoka Nguvu ya Neno Ministry Nyanende, Shinyanga mjini. Saa hii nalo jambo la kushare na wewe, kushirikishana na wewe mambo mawili matatu ambayo Mungu anataka kusema na wewe, lakini pia nataka nikupe taarifa kwa ajili ya kongamano. Tarehe 23 mpaka 25 ya mwezi huu wa 4 katika ukumbi wa CCM mkoa au maarufu kama NSSF mkoani Shinyanga, jirani na CRDB kwa wale wakazi wa Shinyanga, tutakuwa na kongamano kubwa la siku tatu. Ni siku tatu za mlipuko wa Injili, na huduma ya Nguvu ya Neno Ministry ikishirikiana na huduma ya Moria wameandaa kongamano kubwa la siku tatu lenye kichwa cha somo kutoka katika kitabu kile cha Habakuki sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu nisikie lile Bwana atakaloniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Kwa lengo la kongamano hili ni kwamba tunahitaji Shinyanga isimame katika zamu, Shinyanga iamke, Shinyanga irudi mahali inapotakiwa kuwa, kwa sababu tunaona kuna vitu vingi ambavyo Shinyanga inavyo, rasilimali za kutosha, lakini mji wenyewe pamoja na kuwa na rasilimali nyingi, tunaona uko dhaifu, uko duni, hatuna miundombinu ya kutosha. Hilo ni jambo la kiroho. Sasa ndio maana tumeandaa kongamano la siku tatu za maombi, maanake tutasimama katika zamu zetu na kumdai Bwana, tusikie lile atakalotuambia juu ya Shinyanga, maana ni muda wa Shinyanga kupona, ni muda wa Shinyanga kuamka, ni muda wa Shinyanga kutoka katika vifungo vya matambiko mbalimbali na kuingia kwenye neema. Ni muda ambao Mungu amekusudia kufanya jambo kubwa, ni muda ambao Mungu amekusudia kufanya jambo kwako wewe unayenisikiliza. Yamkini unafanya kazi, unajishughulisha na biashara, una mambo mengi hayaendi, shida ni katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukitaka kujua ili kwa wale wageni ambao wamehamia, sio wazao wa mkoa huu, wanaweza wakanielewa kidogo. Yamkini umetoka Arusha, umetoka Dar es Salaam, umetoka Mbeya, ulipoingia mahali hapa tu ukaona vitu vinalala, vitu haviendi. Kwa nini? Hiyo ni tabia ya mji au ni tabia ya eneo, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso kwamba hapo zamani tulitembea chini ya uwezo wa mkuu wa anga. Kwa hiyo unapoingia mji fulani, ukikutana na hali fulani ya kiroho, maana yake na ile hali inakufanya na wewe uwe vile. Sasa lazima tuingie katika zamu, tushughulikie jambo hilo ili tuweze kutoka, ili tuweze kuvuka. Sema amen. Kwa hiyo tutakuwa ni siku tatu kuanzia tarehe 25, tarehe 23 mpaka 25 katika ukumbi wa NSSF. Nikumbuka ni huduma ya Nguvu ya Neno Ministry ikishirikiana na huduma ya Moria, na tutakuwepo watumishi mbalimbali, si chini ya watano. Atakuwepo Bishop Renatus Kanunu, atakuwepo Dennis Mikaya, atakuwepo Happy Kihama, atakuwepo John M. Selali, atakuwepo God Vedasto. Kwa hiyo tutashirikiana kuhakikisha mji unaamka. Mungu akubariki sana, karibu sana, usikose, na neema ya Bwana iwe juu yako. Shalom.